Wanangu, wanangu, kisasi ni lazima. Yaani wapende wasipende, ni lazima tulipize kisasi kwa hao polisi. Sikiza wananchi, TFF haina shida na wananchi. Wananchi, fanyeni kazi zenu, fanyeni kazi zenu kwa amani, msibabaishwe na hao polisi wanaokuja kuzua taharuki kwamba TFF inakuja kuleta vurugu katika taifa, ati kuharibu amani. Kati yetu sisi na wao ni akina nani wanaharibu amani? Sisi tupo BBC documentary, tupo BBC. Si wao wanaonekana BBC wakiwa wafiraji na wabakaji. Sisi wafiraji, sisi ni wananchi tu wazuri wazalendo, tunakuja kulinda taifa letu. TFF Tanganyika Freedom Fighters ipo pale kulinda wananchi, haipo pale kuharibu mali za wananchi, kwa sababu wao ndio wanaharibu mali za wananchi, afu wanaanza kuja na kigezo kwamba sisi tunakuja kuharibu nchi. Wao ndio wanaharibu nchi. TFF polisi wafe.
Asante, nimependa nizungumze leo jambo la muhimu sana kuhusiana na kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambayo itaendelea siku ya kesho Mahakama Kuu Dar es Salaam. Na napenda niwakumbushe Watanzania wote na wapenda haki kwenye nchi hii ya Tanzania kwamba kesho Mheshimiwa Tundu Lissu atafikishwa tena mbele ya Mahakama Kuu kwenda kuendelea kusikiliza mashtaka ya uongo ya uhaini dhidi yake. Mheshimiwa Tundu Lissu alipewa kesi hii mwaka 2025 ikiwa imepita miezi zaidi ya 10 sasa akiwa yupo gerezani kwa kesi ya uongo kabisa. Watawala ili waweze kushindana naye ni lazima wamfunge mikono nyuma, wamfungie ndani ya gereza kwa sababu hawezi kujibu hoja zake akizungumza. Hilo ndio kosa pekee ambalo Tundu Lissu analo, kuzungumza hoja ambazo watawala hawawezi kuzijibu. Hana kosa lingine. Kesho ni siku muhimu sana kwa historia ya nchi yetu ya Tanzania. Kila Mtanzania mwenye akili timamu anapaswa kufuatilia hii kesi kwa sababu ni mwendelezo wa uvunjifu wa amani ndani ya Tanzania, ni mwendelezo wa mapandikizi ya chuki dhidi ya raia na watawala haramu waliojiweka madarakani kwa mtutu wa bunduki. Kesho kila mtu mwenye akili timamu anapaswa asimame na kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwanza afuatilie kesi yake, lakini atenge muda kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sababu Tundu Lissu ni mpango wa Mungu. Haya yote ambayo yanafanyika, Mungu anajidhihirisha juu yetu kwamba yupo na anatenda kazi. Amewapa upofu watawala, hawasikii wala hawaoni. Ndio maana akasema, Mungu alimwambia Mfalme Nebukadreza, mene mene tekeli na pelezi, yaani kwamba utawala wako umepimwa, umeonekana hautoshi na nguvu zako zimegawanywa kwa Wajemi. Inamaanisha hawajui wanachokifanya. Mwenyezi Mungu amewapima, ameona hawatoshi na nguvu zao na mamlaka yao yamegawanywa. Ndio maana sasa hivi kila ambacho wanakifanya watu wanadharau tu, hawana time nao, hawana mzuka nao, watu wanaona ni vibaka tu, wanapiga piga kelele hata wakizungumza. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusichoke, watu tusirudi nyuma. Kesho ni siku ya kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Kila mtu mwenye akili timamu anapaswa amwambie mwenzake kesho aweze kufuatilia hii kesi. Watumishi wa Mungu, mashehe, maaskofu, wachungaji na mapadri, mna wajibu mkubwa sana wa kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sababu Tanzania ni nchi ya Watanzania. Tundu Lissu ni Mtanzania, ana haki ya kuishi kwenye nchi yake akiwa huru. Wamempiga risasi zaidi ya 16, ila Mwenyezi Mungu hakupaswa kabisa kuruhusu mateso haya yaendelee, lakini ameachilia kwa sababu ana mpango na Mheshimiwa Tundu Lissu. Viongozi wa dini, bila shaka Tundu Lissu kwenu ni funzo kubwa sana, mnapaswa mrejee. Haiwezekani. Tarehe 29 watu walipigwa risasi moja moja, wengi sana. Mwenyezi Mungu aliwachukua. Tundu Lissu alipigwa risasi 16, mpaka sasa anaishi. Kama tunasema huyu ni mpango wa Mungu, Mungu alimwacha aishi kwa sababu. Tunawaombea wale wote waliotangulia mbele za haki, waliopokwa uhai wao na serikali ya Samia Suluhu Hassan. Tunamwombea Tundu Lissu na uzao wake waweze kuendelea kuishi ili waweze kuitumikia nchi yao ya Tanzania. Kwa hiyo siku ya kesho kila mtu mwenye akili timamu kuanzia asubuhi kabisa saa 3 kamili asubuhi, macho na masikio yote tuelekeze Mahakama Kuu kwa Kwa ajili ya kufuatilia kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mpigania haki za watu wote nchini Tanzania, na ni Mtanzania na ni Mtanganyika pia. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania ndugu Mwabukusi, Brother Mwabukusi. Haya, kwa nia njema nimekuita kaka Mwabukusi kwa sababu wewe una dhamana kubwa sana katika maeneo ya sheria. Kwa lugha nyepesi tuseme macho ya Watanzania yanakutazama sana wewe, ili kuwavusha watu ambao wengine wamekuwa wakinyanyasika kwa kile kinachoitwa kwamba hawaijui sheria, lakini wengine wamekuwa wanahitaji misaada mbalimbali ya kisheria. Kwa hivyo wewe kama rais wa TLS hatuwezi kukuepuka. Sasa mimi leo Sheikh Lida nina maswali madogo mawili kwako ndugu Mwabukusi. Lakini maswali haya bado naendelea kupewa sapoti kubwa, na kwa sasa kuna watu wengi wanaanza kunisapoti juu ya content hii katika haya maswali, na nawashukuru mno. Lakini naendelea kusapotiwa na waandaaji wa dawa inayotibia maradhi sugu ya vidonda vya tumbo, ambayo hii ni dawa tunaweza tukasema ni dawa za Kiarabu aina 7 zilizoandaliwa kutatua tatizo hili la maradhi ya vidonda vya tumbo ambayo kwa kweli yanatesa sana kwa sasa. Ukiona watu 10 ukosi watu watatu wanaumwa tatizo hilo wanalo, hawali kwa raha. Vidonda vya tumbo vinatesa sana, vinapelekea mtu anapata choo kwa tabu, au asipate kabisa, au anapata choo cha damu, au kutapika, au tumbo kuwaka moto zaidi, au chini ya kifua hapa au ubavu. Kwa kweli vidonda vya tumbo ni shida. Sasa Aljawabu hawa ambao wamenipa support ndio wanaandaa dawa hiyo ambayo dozi ni chupa mbili na chupa moja ni shilingi 15,000 za Kitanzania kwa ofa ya shilingi 15,000, kwa maana chupa hizi mbili ni shilingi 30,000. Sasa kama utakuwa unahitaji unaweza ukapiga simu namba 0713 289686, 0713 289686. Na kwa wale wakazi wa Zanzibar, basi Aljawabu iko karibu zaidi na wao. Kuna maeneo pale Zanzibar yanaitwa Mwera Mtofaani, karibu kabisa na sheri moja inaitwa sheri ya Nunga. Piga simu 0713289686 watakusogezea huduma hiyo, na hasa katika kipindi cha Shabani kuelekea Ramadhani. Aljawab ndio suluhu kwa tatizo la maradhi ya vidonda vya tumbo. Swali A kwako Rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania TLS ndugu Mwabukusi. It's about kama wiki sasa imepita. Mwabukusi, uliwahi kuzungumza kauli fulani hivi iliyonukuliwa na vyombo vya habari, na kauli yako umeonyesha kwamba katika ile meeting, nafikiri kama kulikuwa kuna warsha pale na wewe ulihudhuria, na alikuwepo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu au Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi. Sasa ulianza kuzungumza wewe Mwabukusi kwamba watu kama hawana sababu kuzungumzia yaliyotokea Oktoba 29, basi wanatakiwa wewe kimya, hawana sababu ya kusema vitu ambavyo vinaweza kuwatonesha Watanzania wakakumbuka walipotoka katika maumivu hayo, hawana sababu. Sasa swali dogo A, ikiwa kama rais wa Chama cha Wanasheria TLS, unadhani kauli hii uliyoizungumza inafungamana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya kuwaruhusu Watanzania wawe na uhuru wa kutoa maoni au kuzungumza jambo maadamu hawavunji sheria? Ikiwa kama wewe rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania TLS, unadhani kauli hiyo uliyoizungumza Mheshimiwa Mwabukusi au ndugu Mwabukusi inafungamana na ibara Iliyokuwepo kwenye katiba ya kuwaacha Watanzania wawe huru kutoa maoni yao alimradi hawavunji sheria? Hilo ni swali A. Swali B, ikiwa unadhani uko sahihi kwa maelezo hayo uliyoyazungumza, na baadaye akasimama makamu wa rais Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi akakazia hapo hapo, je, yeyote ambaye atasimama kwa sasa kumlaumu makamu wa rais au kulaumu serikali kutoa msimamo huo kwamba watu kutozungumza yale yaliyojiri Oktoba 29, unadhani yuko sahihi? Narejea tena swali B, ikiwa unaona uko sahihi kwa kauli uliyozungumza mpaka baadaye Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi akakazia katika pointi ulioanza kuizungumza wewe, rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania TLS, unadhani watu watakaolaumu kauli iliyotolewa na makamu wa rais au msimamo wa serikali kutozungumza yaliyojiri Oktoba 29 wako sawa watu hao au wanakosea kwa sababu wewe ndio uliyewasisi kauli hiyo? Swali B.
Asante sana. Kama ulivyowasikiza Wanatanzania wakizungumza hapo, wameweza kuzungumza na kutoa maoni tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba ni lazima walipishe kisasi kwa polisi kwa yale ambayo waliweza kutenda mwaka wa 2029, tarehe 29 mwaka uliopita, ambapo kuna watu waliweza kupoteza maisha yao, wengine wakapoteza makwao na wengine mpaka sasa hivi wajulikani walipo. So umeweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema watu hawa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema.